Wanamkimbia na hawataki kuwa naye.
带着我玩啊！
Anawaita lakini hawataki hata kumsikia. Wanakimbia na kwenda kujificha. Yeye kajikuta akiibuka katika sehemu na yuko tofauti na wao. Maskini ya Mungu, nini afanye? Eneo likajikuta kaibuka, lakini wenyeji wa ile eneo wanamkimbia. Lakini moja kati ya wale nyani kajitokeza kumpatia tunda aina ya apple.
什么是桃？
Sasa nataka nikuulize hii nini? Tam tam tam. Tam.
咬着吃，咬着吃。
Maana sikia naambiwa ng'ata, ng'ata hivi. Ng'ata hivyo. Naambiwa kung'ata. Kang'ata kweli. Ni tunda aina ya apple. Wakaanza kujitokeza na kumuuliza, vipi tamu? Tamu hilo? Tamu. Tamu sana. Jamani, ameanza kuota manyoya kama sisi. Mwisho wa siku akawa kama wao. Siku zilienda, akawa mwanafamilia. Hii ni sehemu ambao nyani hawa hukutana kwa ajili ya kuenjoy na kufurahi zaidi. Lakini katika sehemu pana milima inayotilisha maji. Jamani, nataka kuuliza,
怎么样？好水，好水！
hayo maji mazuri yanatokea wapi na yanaenda wapi?
从何？
小子懂得，自天际而
We kijana, hujui chochote. Maji mazuri yanatoka angani,
远通山脚之下。
yanatoka katika milima na yanakuja huku chini yakiwa ya baridi.
孩儿们，
Nani kati yenu jasiri ambaye anaweza kwenda katika milima kule kunakopatikana chanzo cha maji? Akitoka kule mzima atakuwa mfalme wetu, tutamwabudu, tutamsikiza kwa kila jambo. Nenda wewe bwana. Hapana, mimi siwezi kwenda.
我去，我去。
Mimi niko tayari kwenda. He. Hatimaye nyani huyu kakubali kuelekea katika ile milima ambako ndiko kunakopatikana na chanzo cha yale maji. Akitoka kule mzima, yeye atakuwa mfalme wao, watamwabudu na chochote atakachowaambia watakubali.
你害怕了吧？
Wakaanza kusema, unaogopa eh? Unaogopa eh? Kumbe mzee baba anajipanga vizuri kuelekea katika ile milima kunako chanzo cha yale maji. Haijawahi tokea nyani kuelekea katika ile milima katika chanzo cha maji kuwafahamisha nini kinachopatikana kule. Yeye ndio pekee ambaye anajitokeza kuelekea katika ile milima ambako ndiko kuna chanzo cha maji. Hii ni series safi kabisa ya Kichina inaitwa Mfalme Nyani na sauti safi ya Shiganga Professional the Kiss Guy. Hatimaye kaingia ndani mwa lile pango ambako ndiko kunasemekana kuna chanzo cha maji. Je, kule atatoka salama na nini atakachokutana nacho? Itafute vizuri kabisa series hii safi ya Kichina inaitwa Mfalme Nyani. Moja kati ya series nzuri sana. Cha kwanza kabisa kutana na bango lenye maelezo mazito. Bango hilo linasemaje?